Ngumi, yani boxing, ndondi hapa Tanzania. Tumefanya kazi na Mwakinyo nyuma tukiwa katika makampuni mengine, na kwa kupitia yeye tukashirikiana naye ili tuweze kuwa tuna manage IP right yake kama brand managers wa brand ya Mwakinyo, na kutokana na hapo tukapanua wigo wetu kwa kuanzisha sports marketing agency ambayo ile Jackson Group nao inakuwa na vile vile inaitwa Jackson Group Sports. Na kutokana na hiyo maongezi yetu yakatufikisha kuonana na Azam Media na kuangalia, je, tunaweza kujenga stage gani ambayo mabondia wa Tanzania kuanzia na Mwakinyo ambaye sasa hivi ameshika mkanda na wengine tuweze kukuza ili waonekane barani Afrika na duniani kote. Tumekuja na kitu kipya ambacho ni Dar es Salaam Fight Night ambayo tutaifanya tarehe 13 Novemba katika ukumbi wa Next Door Arena. Pambano hili litakuwa ni la kwanza la aina yake la kimataifa, litaonyeshwa mubashara kupitia Azam TV in HD, na siku hiyo tutakuwa katika jukwaa moja tunapeperusha bendera tano, sio bendera moja tu ya Tanzania bali bendera tano. Tuna wabondia wetu wa Tanzania watatu hao mnaowaona, lakini vile vile tutakuwa na wabondia kutoka Kenya, tutakuwa na wabondia kutoka Zambia, tutakuwa na wabondia kutoka Zimbabwe, Congo pamoja na Argentina. Hii ni proper pambano la kimataifa la boxing. Tunaamini kabisa kwamba Tanzania na Afrika tuna talent nyingi sana, na tunataka kufungua hizi talent zionekane duniani kote, sehemu ambazo hata hawajawahi kuonekana, ili fursa ziongezeke. Naamini kabisa kwa experience yetu ya mambo ya masoko na experience yetu katika mambo ya kumanage brands, tunaweza tukajenga daraja kubwa sana ambayo italeta tija si tu kwa wanamichezo bali vile vile kwa kampuni mbalimbali kuweza kusponsor, kuweza kufanya shughuli zao na kukuza biashara zao vile vile. Kama Jackson Group sisi ni license promoter, ndio maana rais wetu yuko hapa. Tumestand katika kuwa promoter. Tunafanya vitu tofauti kidogo, lakini tuko tayari kushirikiana na promoters wengine ili kutengeneza mbinu za kuweza kukuza boxing yote. Boxer wa kwanza ambaye tumemsign na kummanage ni Hassan Mwakinyo. Na sisi sio management, kuna management za aina mbili. Sisi tunaangalia huyu ni asset, na hicho ndio kitu muhimu ambacho inabidi muelewe. Unajua, unapokuwa unaangalia kitu kama labda mpira, siongelee kiubaya, lakini hero wa mpira ni mchezaji uwanjani, sio uongozi, mmiliki na kadhalika. Ukiangalia mpira kama wa Uingereza au mpira wa Ufaransa au mpira wa let's say kwa mfano ukiangalia La Liga, ukiuliza rais kwa haraka haraka, unless wewe ni mtaalamu, huwezi ukamjua, lakini wachezaji wote tunawajua. So nia yetu ni kuwakuza wachezaji. Ukimkuza mchezaji ajulikane kwa namna ambayo inatakiwa ajulikane, unampa mdhamini sababu ya kumpa yeye income. Atataka huyu avae nguo yake, atumie sufuria lake, aendeshe gari yake, na una unlock tunasema na value ya mchezaji.